Yeah, bwana, leo mnyama Simba, mnyama mkali kabisa mwenye hasira za aina yake anashuka uwanjani, uwanja wa Mkapa Benjamin, dhidi ya Esperance de Tunis katika mchezo wa kundi ligi ya mabingwa Afrika, ikitafutwa safari ya robo fainali. Kiukweli mpaka sasa hivi tunapozungumza, kundi limeshacheza mechi zake nusu ya mechi. Yes, kwa maana zile tatu za kwanza zilimalizika, lakini tukaona jana Petros Atletico akiwa nyumbani alilazimishwa sare kutoka kwa Stade Malien na Petro alipata mkwaju wa penalty ambao hawakuutumia vema. Kwa hiyo mpaka sasa tulipo, kundi hili linavyosoma linasoma Stade Malien ndo kinara, just imagine, ndo kinara Stade Malien ambaye ana alama zake 8, anafuatiwa na Esperance wana alama 5, wanafuata Petros Atletico de Luanda wana alama 5, anayefuata ni Simba Sports hana alama. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uhalisia ni mgumu kwa macho, yani kuona kwa macho kwamba Simba anakwenda hatua ya robo fainali. Kwa macho ukiangalia huo msimamo ulivyo sasa hivi na mechi zilizobakia, unaona ni ngumu kwa Simba kwenda robo fainali, lakini kwenye swala la fact inawezekana Simba wakaenda robo fainali. Robo fainali kwa Simba ipo, yani bado haijakatiwa tamaa. Sasa robo fainali Simba wanaipata vipi? Wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha wanashinda mechi zao zote zilizobakia, kwa maana ya mechi tatu zilizobakia. Naposema wanashinda mechi zao zote tatu zilizobakia, wanatakiwa washinde, maana yake ni kwamba waanze na mchezo huu wa leo dhidi ya Ataraji katika ardhi yao ya nyumbani Simba. Hii mechi wakitoa sare, wakipoteza, shughuli yao inakuwa imeishia hapo. Yaani wakitoa sare, wakipoteza, shughuli yao inakuwa imeishia hapo. Maanake watakuwa katika mazingira magumu zaidi ya wao kwenda hatua inayofuata. Kwa maana hiyo Simba wanachotakiwa kukifanya ni must win, yani wapate alama 9. Kwa nini nasema hivyo? Simba kwenye kundi akishinda mchezo wake huu anapata alama 3. Maana yake kundi linabakia vile vile kwa hawa wa juu, yani Stade Malien ana 8, Esperance ana 5, Petro ana 5, Simba ana 3. Zinakuwa zimesalia mechi mbili. Mechi mbili hizo Simba atasafiri, atakwenda mpaka Angola kwenda kucheza na Petros Atletico de Luanda. Anatakiwa kushinda hiyo mechi pia. Akimfunga Petros Atletico de Luanda anakusanya alama 3 nyingine, maana yake inakuwa na alama 6 automatic, anakuwa amemzidi Petro katika kundi. Maana yake Simba itakwenda katika nafasi ya 3 katika msimamo. Wakati huo Esperance de Tunis watasafiri mpaka Bamako kwenda kucheza na Stade Malien. Mchezo huo kwa Simba dua inabidi afungwe yeyote, yani mmoja afungwe. Matokeo ya sare sio mazuri sana, inategemea, lakini yoyote afungwe katika mchezo huo. Sasa akishinda Stade Malien maana yake anakuwa na alama 11. Akishinda Stade Malien anakuwa na alama 11 na Esperance anabakiwa na alama zake 5. Maana yake Simba inasogea mpaka nafasi ya pili katika msimamo kwa sababu itakuwa imekusanya alama 6. Hiyo tafsiri yake ni nini? Ni kwamba Esperance mechi mbili zilizofuata hakushinda, ndo tafsiri ya hiyo kwamba Esperance hakushinda dhidi ya Simba katika ardhi ya hapa kwa Mkapa, hakushinda mchezo dhidi ya Stade Malien, alipoteza kwa mfano, maanake Stade Malien atakuwa tayari amesha qualify, yuko kule juu. Simba anakuwa na alama zake 6. Akiwa na alama 6, Simba yuko nafasi ya pili. Simba mchezo wa mwisho anaumalizia nyumbani dhidi ya Stade Malien. Akiumalizia nyumbani Anatakiwa kushinda. Akishinda mchezo huo, mnyama inakuwa amequalify moja kwa moja, kwa sababu atakuwa na alama 9. Hawa kwa maana ya Petro na Esperance, Petro ataenda Tunisia kwa Esperance. Yeyote atakayeshinda atakuwa na alama 8, maana yake hawezi kumfuata Simba ambaye atakuwa na alama 9. Kwa hiyo ni business ambayo inawezekana. Ikitokea Esperance amemfunga Petro, amemfunga Stade Malien katika mchezo utakaofuata baada ya Simba, yani hapo tunahesabia hiyo kwamba Simba tayari ana alama 6. Esperance akimfunga Stade Malien, maanake Esperance atakusanya jumla ya alama 8 kwa sababu si ana 5, atakuwa na alama 8, maanake itakuwa amemfikia Stade Malien, amemfikia Stade Malien na Simba atakuwa nafasi ya 3 katika kundi ikiwa hivyo. Alafu mchezo wa mwisho Petro anasafiri anakwenda kucheza na Esperance. Akienda kucheza na Esperance, maana yake ni kwamba yeyote atakayeshinda kwenye mchezo huo, maana yake of course Esperance kama akishinda inakuwa na qualify moja kwa moja. Simba mechi ya mwisho haangalii mechi ya Esperance na Petro iko vipi, anaangalia kumfunga Stade Malien. Akimfunga Stade Malien anakusanya alama 9, Stade Malien anabakia na alama 8. Ndio maana nikasema mechi ya leo Simba hawatakiwi kutoa sare, wanatakiwa kushinda. Simba ashinde mechi ya leo ili kwa kujiwekea mazingira ya asilimia zaidi ya 60 ya kwenda hatua ya robo fainali. Kwa hiyo ni ishu ambayo inawezekana, lakini ni hesabu kali na ni ngumu. Ninavyosema kali ni ngumu kwa sababu hatujui matokeo ya watu wengine atakuwa vipi. Lakini eneo jingine, Simba awe anashinda mechi zake zote tatu zilizobakia. Kwanza ana Ataraji leo, sio mechi nyepesi, ni ngumu. Ukitoka hapo, mechi ngumu zaidi ni ile ya kuifuata Petros Atletico de Luanda nyumbani kwao. Hiyo ni ngumu zaidi, kwenda kumfunga Petro 11 Novemba. Petro ambaye na yeye anahitaji ushindi ili ajihakikishie kwenda hatua inayofuata. Wewe unaenda kucheza nyumbani kwake, kumfunga sio kazi rahisi, ila inawezekana Simba kumfunga Petro. Eneo jingine ni Stade Malien wanamaliza na Simba hapa Dar es Salaam. Stade Malien hajapoteza mchezo wowote ugenini. Amekwenda kutoa sare dhidi ya Esperance, amekwenda kutoa sare dhidi ya Petros Atletico de Luanda. Hao wote ni hizo zote ni klabu kubwa. Watakuja hapa, kama itakuwa ndo mechi ya mwisho inaamua, na yenyewe pia haiwezi kuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu. Labda Stade Malien aje hapa akiwa tayari amesha qualify, labda iwe hivyo, manake mchezo unaofuata akifunga Esperance itakuwa amequalify alama 11, aje hapa akiwa na alama zake 11. Lakini tofauti na hapo, mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo nafasi ya Simba ipo, lakini hatma ya Simba ipo leo katika uwanja wa Mkapa. Ndio tunakwenda kujua mbivu na mbichi kwa mnyama kwenye hatua ya makundi. Atafuzu kwenda robo fainali ama atabakia nyumbani, kwa maana kwenda kukamilisha ratiba katika michezo iliyosalia. Leo tutapata kujua ikifika saa 12 today, tutajua kwamba mnyama Simba ana nafasi ya kwenda robo fainali au shughuli yake imeishia hapo. Kwa hiyo kubwa ni hilo, na ili Simba ishinde hiyo mechi, commitment ya wachezaji inahitajika, mashabiki wanahitajika kwa wingi wajitokeze uwanjani kuipa nguvu timu yao ili iweze kufanya vizuri. So hilo ndo kubwa zaidi ambalo nataka kushare kwa wakati huu. Je, mchezo wa leo Simba dhidi ya Taraji Esperance de Tunis, unamuona mnyama akiua? Unamuona mnyama akichukua alama tatu? Niwekee comment kwenye comment section hapo, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Mzinga Sports.